VYAMA Vikuu 11 vya Ushirika wa mazao katika mikoa ya Kanda ya Ziwa na Magharibi vimeanzisha umoja wao wenye lengo la kukuza uchumi wa vyama hivyo, kupanua ajira na kuongeza nguvu katika kuwahudumia wakulima wa zao la pamba hapa nchini. Hali hiyo imebainishwa kwenye kikao cha kwanza cha Kamati ya Mpito iliyoundwa na vyama hivyo, ambapo wajumbe wake wameiomba serikali iangalie uwezekano wa kusaidia kufufua viwanda vya kuchambua pamba na kusindika mafuta ya kupikia ambavyo kwa sasa vingi havifanyi kazi.
Kwa hiyo ndugu viongozi na ndugu mwenyekiti na wajumbe wenzangu, mimi naomba kwamba kikao hiki kitoe tamko au kiombe serikali kwa union zote, hata jineri moja moja, Mwanza ambayo ni Nyanza Cooperative Union ifufuliwe kiwanda kimoja, Shireku kama mfano kiwanda kimoja, Mara kiwanda kimoja, Simiyu kiwanda kimoja, kwamba kwa mfano Kaku na Chato wamefanya kazi vizuri, wamejini, wamekusanya, wamenunua pamba, wamejini na wanaelekea kupata faida. Tunaomba kwamba na union zingine ziwezeshwe ili ziweze kukarabati hata jineri moja moja kila union. Mimi na jineri kama 8, lakini naomba jineri hii tu.
Kwa maana hiyo sasa, ninachoomba serikali tuishauri angalau sasa kila union ipewe itumie kiwanda kimoja, iendane na nini na oili mili.
Mwenyekiti wa Kamati ya Mpito ya umoja huo Benjamin Mkomangwa anafanua madhumuni ya kuanzishwa kwa umoja huo.
Kwanza kabisa madhumuni ya kuanzisha mradi huu ni kushirikiana pamoja namna ya kuwahudumia wakulima wetu kwa kuwapatia pembejeo, mbegu, pamoja na kutafuta masoko, pamoja na uchakataji wa mazao tunayonunua.
Wajumbe wa kamati hiyo wameishauri na kuiomba serikali pia ivisaidie ili viondolewe urasimu katika kupatiwa mikopo na taasisi za kifedha nchini, ikiwemo kuaminika ili viweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Linawezekana na wanaushirika tunaweza kwa kweli. Kazi moja iliyopo tu ni kwamba tunahitaji ule mkopo uje kwa wakati, hususan tunapofunga mahesabu mwezi wa 3, mwezi wa 4 inatakiwa union ipewe zile pesa ili iweze kwenda na kalenda. Sasa nina imani katika serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwenye sera ya CCM tumepewa ushirika, sera yetu ni ya 3, tuna uwezo wa kusimamia kwa dhati. Na pili, mkulima anafurahishwa sana na ushirika.
Baadhi ya wadau wa zao la pamba katika kikao hicho wamepata fursa ya kutoa maoni yao kwa lengo la kuboresha utendaji wa umoja huo ambao umeanzishwa.
Wajumbe, huu ni mradi tunaweza tukazungumza sana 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 sana, lakini angalieni madhumuni pale. Mmepewa nafasi kubwa sana kama kiungo kati ya sekta ya pamba kupitia ushirika na taasisi zote za kiserikali. Tafuteni na technical team ambayo yale yaliyosajiliwa kufanywa yafuatiliwe kila wakati. Leo tunapomaliza kazi ianze. Tusingojee kwamba sijui tutakuja kuajiri nini. Jichagueni nyie kama technical team, mwanze swala la mbegu na nini na nini.
Sio bwana, sembuse sisi wanadamu lazima tutengeneze umoja ambao utatulinda zaidi kiuchumi. Tuepuke madeni. Tengeneze connection na mrajisi wa vyama vya ushirika awaelewe vizuri. Tengenezeni connection ofisi za wizara. Nafika hata wizara ya kilimo. Sasa msiogope, tengenezeni connection. Tengenezeni connection na wakuu wa mikoa wawaelewe. Tuko pamoja jamani? Wawaelewe. Tengenezeni connection na wakuu wa wilaya wawaelewe. Tengenezeni connection hata na bodi ya pamba iwaelewe mtakufanya nini.
Kwa upande mwingine, vyama vikuu vya ushirika vya Kahama Kaku mkoani Shinyanga na Chato CCU Limited mkoani Geita vimepongezwa kwa kufanya kazi vizuri katika ununuzi wa zao la pamba kwa msimu wa mwaka huu.
Vile vile niwashukuru sana hao wenzetu, serikali ilivyoona walivyotufungulia mlango kampuni ya Kaku kwa kuwezesha kufanikisha zoezi kama hili. Wamefikia hatua iliyofika kwa taarifa yao tumeipokea ni nzuri, yenye mafanikio, tumewapongeza. Napenda niwapongeze CCU kwa kazi nzuri mliyoifanya. Serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mnaipa imani kubwa kwamba ushirika unaweza.
Katika taarifa zao mbele wajumbe, meneja wakuu wa vyama vya ushirika vya CCU cha Chato mkoani Geita na Kaku mkoani Shinyanga wamesema
pamba tulikishaleta pale kiwandani tumeweza kuchambua kilo 1,165,479 na kuzalisha marobota 2413.
Kati ya marobota hayo 2413 ni kwamba tumekwisha uza marobota 1253.
Chama Kikuu cha Ushirika KAKU kimeshapata mnunuzi wa pamba nyuzi kwa bei ya senti 59 za dola za Kimarekani kwa kila ratili moja. Hii ni sawa na dola 1.301 kwa kilo moja ya pamba nyuzi. Tayari mpaka sasa hivi tumekwisha uza robota 553 kwa kampuni ya Frisian. Mnunuzi wa pamba na mnunuzi wa mbegu naye kashapatikana kwa bei ya shilingi 550 kwa kila kilo moja.
Mgeni rasmi katika kikao hicho, Beda Chamatata, amewakabidhi rasmi viongozi wa kamati ya mpito hati ya usajili wa umoja huo, ambapo amewataka watekeleze wajibu wao kikamilifu na kusimamia swala zima la ununuzi wa mazao kwa utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani.
Halmashauri zote nilizozitembelea zilikuwa zinasema mfumo unafaa, kwa sababu tunapata ushuru wetu bila kuibiwa. Tunahakikisha kwamba vimenunuliwa vyote pale, kwa hiyo tunapata ushuru wetu wa halmashauri bila mtu kuweka chenga yoyote ile. Kwa hiyo hilo na lenyewe la stakabadhi ghalani napenda mliangalie kwa hilo kwa njia kama hiyo ili kuliboresha. Lakini mfumo wa serikali kwamba ishatoa waraka wake na tangazo lake kwamba haya lazima yanunue kwa stakabadhi ghalani.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.